Kuja hapa kuja kujifunza nini Tanzania inafanya na especially katika mambo ya uchumi, lakini vile vile katika maendeleo ambayo tunashirikiana hasa katika miradi ya maendeleo ambayo tunapata fedha kutoka AfDB. Kwa hiyo kwa upande wetu tumewajulisha namna gani uchumi wa Tanzania unavyokuwa, mafanikio tuliyopata katika uchumi wetu, lakini vile vile tumezungumzia portfolio yetu sisi ya AfDB baina ya Tanzania na AfDB. Watakwenda vile vile Wizara ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, ambao wapate kujifunza namna ya matayarisho ya dira ya maendeleo ya 2050, lakini vile vile watakwenda kujifunza namna mipango yetu na maendeleo, namna gani vipaumbele vya nchi vinavyo align na vipaumbele vya Benki ya Maendeleo ya Afrika.
And we really recognize the economic strides that Tanzania has made, as you have indicated, and we really believe these are commendable, and we hope that others can also learn from that. But we also wanted to know that what has been behind this economic success story and what could have been the other things that could have impeded the full potential of this success. So what are the driving forces? What could have been the constraints, so that possibly as others learn or as we learn, we may know what to avoid and possibly what to do.